Habari ya asubuhi na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Jumapili ya leo nimekuja katika studio hizi kwa ajili ya kusema na moyo wako, kwa ajili ya kutamka neno la Mungu kwa maisha yako. Na nataka tu nije na swali kwako. Je, masikio yako yaliwahi kusikia mambo ya ajabu na ya kushangaza? Je, uliwahi kuwaza kwamba Mungu ana nguvu, ana uwezo wa kukutoa katika hiyo hali ambayo uko? Asubuhi ya leo nataka kuongea na mtu mmoja ambaye umefika mwisho wa kutafakari. Hauamini Mungu, hauamini watu, hauamini biashara, umekata tamaa kabisa na unaona ya kwamba Mungu hayupo na hawezi. Leo ninayo habari njema na nitasema na wewe maneno ya Mungu. Nafuatana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hichi. Ninajua Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yako. Twende katika Biblia, kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 9. Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, kwa makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka kusema na mtu ambaye una maswali mengi, lakini nayo habari njema kukwambia kwamba kuna kazi ulikuwa unaitafuta muda mrefu. Mungu anaenda kukupatia hiyo kazi. Watu wanaoishi karibu na wewe, masikio yao na macho yao yatawasha. Kuna ugonjwa ambao madaktari wameshakutangazia kwamba huu ugonjwa hauna dawa, na ni kweli sasa hivi upo kwenye dozi na umeshakunywa dawa kwa muda mrefu, lakini mimi nataka namhubiri Yesu ambaye ni mponyaji, namhubiri Yesu ambaye anaokoa, namhubiri Yesu ambaye anabadilisha. Nataka kusema na wewe mambo ambayo jicho lako halikuona wala sikio lako halikusikia, Mungu anaenda kufanya katika maisha yako mwezi huu wa pili. Biashara, kazi ambayo ulikuwa kabisa una wazo nayo, Mungu ana nguvu, anaenda kufanya katika maisha yako. Watu waliokuacha, waliokukataa, vifungo na vizuizi ambavyo vimekuwa ni vitu vya muda mrefu katika maisha yako, amenituma kama nabii wa kike asubuhi ya leo, na kata kila kamba katika maisha yako. Natamka urejesho, ni mwaka wa urejesho. Mungu ana nguvu. Akili yako itashangaa, moyo wako hautoamini kwa muujiza ambao Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Biblia inasema haya mambo hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Je, akili yako imefika mwisho? Moyo wako umefika mwisho? Nataka nikwambie Mungu anaweza kukupitisha mahali ambapo elimu, fedha, watu kabisa walifanya juu chini, we ukwame. Lakini asubuhi ya leo amenituma nikutangazia habari njema ya kwamba mambo ambayo aliwaandalia watu wanaompenda. Nina hakika unanitazama asubuhi ya leo kwa sababu unampenda Mungu, kwa sababu pia unawapenda watu. Natamka urejesho wa neema katika maisha yako, neema ya kumpenda Mungu zaidi, neema ya kusamehe, neema ya kuachilia. Ni kweli umeumizwa, umeteseka, umeonewa sana, lakini nataka nikwambie Mungu anaenda kukushangaza. Anasema ametufunulia sisi, maana Roho huchunguza yote. Kuna mambo ambayo unapitia yako katika moyo wako, hauwezi kumweleza hata mtu wa karibu na wewe. Nataka nikwambie Mungu katika hilo tatizo anaenda kujidhihirisha kwa namna ambayo watu wanaokufahamu, watu waliojua ukweli wa hiyo kesi kabisa, uliua, ulibaka, ulifanya mambo mabaya, watashangaa muujiza. Mungu ni Mungu wa miujiza. Yesu Kristo ninayemhubiri asubuhi ya leo ni mtenda miujiza, atakutetea na wewe. Anasema vivyo hivyo mambo hakuna, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Ni mnakuletea habari njema ya maneno ya Mungu, ya kwamba katika hiyo shida, ya kwamba katika hiyo hali, akili yako imefika mwisho, roho yako imefika mwisho, wanadamu wamesha kukatia tamaa, na mhubiri Yesu atakayeenda kukuvusha, na mhubiri Yesu anaenda kukutoa katika hiyo hali. Usiogope mwana wa Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Isaya 61 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao. Nina uhakika umevunjika moyo, nina uhakika umetekwa katika tabia fulani, umetekwa katika umasikini, umetekwa katika madeni, umetekwa katika udhaifu. Natamka baraka asubuhi ya leo katika maisha yako. Mungu akutoe, maadui zako wakashangae, masikio yako yatashangaa, moyo wako hautoamini baraka ambazo Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Natamka kama mtumishi wa Mungu, Bwana akutoe kwenye hiyo hali ambayo uko, Bwana akutoe kwenye hicho kilio, nanyamazisha kila dhoruba katika maisha yako. Amenituma nikutangazia habari njema ya wokovu, ya kwamba Yesu ana nguvu, ya kwamba Yesu anatosha, ya kwamba katika hali ambayo macho yako, akili yako na moyo wako umefika mwisho, Mungu anaenda kujidhihirisha. Anasema amenituma kuwatangazia waliovunjika moyo na mateka uhuru wao, na watu waliofungwa kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na kutangazia asubuhi ya leo ukakubaliwe na Mungu na ukakubaliwe na watu waliokuacha, waliokutupa, walioona wewe hutozaa, waliona wewe hutoingia kwenye mahusiano, waliokutapeli, waliokudhulumu, waliovuruga mtaji wako. Ni kweli umepata accident mbaya na kiungo chako hakipo, lakini nasema asubuhi ya leo watakushangaa mambo ambayo Mungu anaenda kufanya na wewe mwezi huu wa pili. Jicho lako halikuwahi kuona wala sikio lako halikuwahi kusikia. Natamka urejesho wa baraka wa kicheko tena katika maisha yako. Usiogope mwana wa Mungu, mwangalie Yesu, mtumaini yeye peke yake. Ni yeye anabadilisha, yeye anaweza kwenda kutenda kwa ukubwa, kwa kiwango ambacho watu na akili yako havikuweza kuelewa. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyawazayo wala tuyaombayo. Unawaza nini mwana wa Mungu? Unaona kukata tamaa? Unaona kushindwa? Mi naona ushindi, mi naona uponyaji, mi naona baraka, mi naona kuinuliwa katika maisha yako. We ambaye unasema kwa kweli nahitaji huo muujiza, utapiga hizo namba za simu zinazopita hapo chini, na nina uhakika nitaomba na wewe. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Wewe uliyeko Mwanza, Kigoma, Kagera, Tanga, Arusha, Moshi, Dar es Salaam, vitongoji vyote vya Dar es Salaam, nitaomba na wewe. Baba, nasema asante kwa ajili ya mtu huyu. Natangaza baraka kwenye maisha yake. Natamka uwe mzima. Wewe ambaye umekata tamaa, pokea neema ya Mungu ukapate kazi, ukafanye kazi. Inuka, tembea tena. Inuka, kahubiri injili tena. Inuka, kaimbe tena, kacheze mpira tena, kalime tena, utavuna katika jina la Yesu, maana huu ni mwaka wa urejesho. Shalom, shalom.